Hiyo roho sio ya roho ya mauti,
Eh.
na huyo Roho Mtakatifu ndio walikuwa wanashindana sasa kunichukua.
Okay.
Umeona? Walikuwa wanashindana.
Mm.
Kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinatokea nilikuwa kama yule mgonjwa ambaye anapigwa na nini ile mashine ya nini ya umeme ile ya nini ya pressure ile, anapigwa anashtuliwa hivi.
Mm.
Sasa anashtuka hivi.
Eh.
Sasa nikawa hivyo.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo huyu anavuta, huyu anavuta.
Mm.
Umeona?
Mm.
Huyu anavuta, huyu anavuta ili kuchukua roho.
Okay. Mm.
Ina maana roho ya Mungu pale akawa anazuia. Kwa sasa mimi nakuwa navutwa hivi narudishwa.
Okay. Mm.
Navutwa narudishwa.
Okay.
Umeona? Lakini maumivu makali.
Okay.
He. Sasa
Mm.
kumbe kitu kilichokuwa kinafanyika pale, kumbe mimi nilikuwa nimebeba baraka za watu bila mimi kufanyaje?
Mm. Mm. Okay.
Kujua. Kumbe nilikuwa na baraka za watu bila kujua.
Uh-huh. Kujua.
Sasa na wale walikuwa wanapambana kwamba wanichukue, yani wachukue roho hivyo hivyo, yani nife kabla wale vile vitu watu hawajafanyaje?
Mm. Havijawafikia.
Hawajawafikia.
Eh.
Umeona? Sasa na Mungu akawa anafanyaje?
Mm. Mm.
Anazuia kwamba hakuna kufanya hivyo mpaka hivi vitu viondolewe, vichukuliwe.
Okay. Mm. Okay. Okay.
Umeona? Sasa pale ndio nikaona sasa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Baada ya ile purukushani ile ya vuta nikuvute, ghafla pakawa pametulia tu, nikajikuta tu nimepitiwa na usingizi ghafla.
Mm. Eh.
Ndio nikaanza kuona sasa watu sasa wanakuja.
Okay. Mm.
Umeona?
Mm.
Watu wanakuja wengi, maelfu ya watu hawahesabiki kutoka dunia nzima.
Yeah. Okay.
Wengine wanatoka Madagascar, wengine Zanzibar, wengine wapi, wanakuja kuja kuchukua vile vitu.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Watu hivi wanakuja, wale ambao ninawajua,
Mm. Mm.
wale sio majirani, marafiki ninawajua, lakini dunia nzima hawezi kuwajua watu wote.
Mm. Mm. Okay. Yeah.
Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi. Sasa kilichokuwa kinatokea, wanaokuja kuchukua mkono wa kushoto walikuwa ni wengi kuliko kuchukua mkono wa kulia.
Mm. Okay.
Kwa walikuwa wanakuja kuchukua mkono wa kushoto ni nani?
Mm.
Ni watu ambao ni wafanya dhambi, ni watenda maovu.
Mm. Okay. Mm.
Umeona? Ndio walikuwa wanakuja kuchukua mkono huu wa kushoto.
Okay.
Kwa hiyo baraka zilikuwa mkono huu wa kushoto, ndio wanakuja kuchukua.
Mm. Eh.
Umeona? Kwa hiyo wale ambao ni wasafi, wale watu wa Mungu ambao wana shida yoyote, ndio walikuwa wanakuja kuchukua mkono wa kulia.
Eh. Wa kulia.
Sasa walikuwa wanakuja kuchukua mkono wa kulia walikuwa ni wachache sana. Umeona?
Okay.
Walikuwa wanakuja kuchukua mkono wa kushoto walikuwa ni wengi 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 mno.
Wengi. Mm.
Umeona?
Yeah.
Yaani wa huku walikuwa wanahesabika, walikuwa ni kama watu 100 hivi.
Mm.
Lakini huku walikuwa hawahesabiki.
Okay.
Umeona?
Mm.
Pale ndo nikaelewa, kumbe ndio maana kulikuwa na nini? Na huu mvutano.
Mvutano. Okay.
Umeona?
Mm.
Baadaye ndo nikapitiwa tena na usingizi. Ndio nikajikuta sasa nateremshwa chini sasa.
Mm. Kuzimu. Okay.
Umeona? Bado niko kwenye hali yangu ile ile, nimechoka choka vibaya mno.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Hapa nishakufa sasa. Lakini sijui kama nimekufa. Mimi najiona niko sawa.
Okay, sawa. Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sijui kama nimeshakufa.
Nimekufa. Ulimwenguni.
Sijui kama nimeshakufa huku. Mimi naona tu kama napelekwa tu kuzimu kawaida, nitarudi.
Okay, sawa. Mm. Na hiki unachokizungumza ni kuwa mtu yoyote anapofariki anakuwa anajua kinachoendelea, roho yake inajua kama inaenda kuzimu au inakwenda.
Yaani mtu anapokufa, ina maana anakuwa na taarifa. Kama mimi hali nilikuwa nayo nikajua kwamba mimi sio mtu wa kupona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tayari nilikuwa nimeshajua.
Okay.
Sawa.
Okay.
Sasa pale roho inapoacha mwili pale, inapotoka pale, ndio kidogo pale panakuwa pana uoga, pana fumbo.
Mm.
Mungu anaweza akakuonyesha au usione.
Mm.
Ukajikuta sasa kufumba na kufumbua kwa sehemu nyingine.
Okay.
Umeona?
Mm.
Aidha unapelekwa mbinguni au unapelekwa chini.
Mhm.
Umeona? Kwa pale kwa haraka haraka huwezi kugundua.
Mm. Okay, sawa.
Utaona tu ni tukio la kichawi au tukio la kawaida.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Mpaka baadaye unakuja kupata ufahamu kwamba yale ya kule yameisha.
Okay.
Umeona hapo umeanza na moja. Ndivyo kuwa sasa.
Yeah.
Umeona? Nikawa nateremshwa, nashushwa.
Yeah. Mm.
Sawa.
Mhm.
Wakati nashushwa mpaka chini, pap, nimechoka.
Mm.
Sasa wakati nashushwa, kumbe kuzimu nzima imepewa taarifa.
Okay.
Wanashangilia. Yule jamaa yetu tulikuwa tunamtafuta muda mrefu, tumeshampata, amepatikana.
Mm. Okay.
Yaani walikuwa uwanja, hata ule uwanja wa mpira ni mdogo.
Mm.
Uwanja mkubwa umejaa hivi. Wanashangilia. Tunashushwa pale katikati.
Okay.
Yaani wamekusanya kuzimu nzima imekusanywa, wanashangilia pale.
Okay, okay. Mm.
Ikashushwa mpaka chini pale. Yule mtu akaondoka. Wanashangilia, wanashangilia, wanashangilia. Sasa mimi nimelala, sina hata nguvu ya kuinuka, nimelala tu.
Yeah.
Naangalia tu hivi au natazama hivi. Baadaye ndo akashuka malaika sasa.
Mm. Okay.
Mwanaume akashuka.
Mm. Okay.
Alikuwa na asili ya Mwafrika, ya Kiafrika.
Mm.
Umeona?
Mm.
Sio mzungu sasa, alikuwa na asili ya Kiafrika, akashuka pale.
Mm.
Pale chini. Alafu kimya, wakanyamaza wote.
Hiyo kuzimu.
Kuzimu yote kakaa kimya.
Okay.
Sasa wanasikilizia sasa, wanasema kwamba huyu mtu amekuja kufanya nini hapa?
Mm. Okay.
Yule malaika, yani yule malaika amekuja pale kufanya nini?
Mhm.
Yaani amekuja kuwaharibia. Umeona?
Okay, okay, okay.
Kwamba wao wameshafanikisha mambo yao, sasa amekuja kuwaharibia.
Wakawa nawaza hivyo.
Sasa wao wanamsikilizia sasa anataka kufanya nini?
Okay, sawa.
Wametulia sasa, wamekaa kimya wanasikilizia. Huyu lengo la kuja hapa ni nini?
Mm.
Anataka kutuharibia au inakuwaje? Sasa wametulia sasa, wanamwangalia atachukua action gani?
Yeah, yeah.
Wakawa wametulia kimya.
Mm.
Na mimi nikawa nimekaa, baadaye nikapata kanguvu.
Okay.
Nikasimama. Niliposimama nikawa sasa nimekaa nyuma yake sasa namwangalia sasa.
Mm. Mm.
Anataka kufanya nini? Mimi simuelewi.
Okay.
Sasa akawa anazunguka zunguka tu, hajaongea, akawa anazunguka zunguka tu.
Okay.
Anaenda huku kama vile mtu anavyoongea na simu. Kwa na raundi raundi.
Ah, okay. Okay, okay.
Akawa anaenda hivi, anarudi, anazunguka na mimi nakumfuata nyuma nyuma kama mtoto wa bata vile.
Okay, okay.
Umeona? Akienda hivi na mimi niko nyuma yake. Akirudi na mimi niko nyuma yake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Tunazunguka tu. Alafu baadaye kidogo anaangalia juu hivi.
Mm.
Anaendelea anaendelea, anaenda anazunguka zunguka. Anakaa kidogo anaangalia hivi, anaangalia juu.
Mm.
Anazunguka zunguka. Sasa nikaona kama vile muda umeenda, nikamuuliza.
Mhm. Mm.
Nikamwambia hivi, kwani tunasubiri nini hapa?
Okay.
Tunasubiri nini?
Mm.
Umeona? Nilivyouliza swali tu hilo, pale ndo akili zote zikafunguka kwamba nimekufa.
Mm. Okay.
Pale ufahamu ndo ukarudi kwamba mimi nimeshakufa.
Umekufa. Mhm.
Akili zote zikarudi huku kwangu.
Okay. Mm.
Chumba changu nimekiachaje?
Okay.
Geto langu nimeliachaje?
Okay.
Nimefunga mlango.
Mm.
Ndugu zangu, watu, nitakaa siku ngapi sija nini?
Eh.
Mlango hujafunguliwa.
Okay.
Watu watavunja mlango.
Mm.
Sijui nini.
Mm.
Kwa hiyo kesi atapewa nani? Kwamba ni ameua si na nini?
Mm.
Unajua ile watasema kwamba labda kwa uchunguzi nini, mambo ya kifo.
Yeah. Uchunguzi nini, sababu ya kifo.
Kwa mawazo yakawa yamerudi kule, yani ninaona kabisa huku ninapaona kila kitu ninakiona.
Mm. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikawa nawaza, nani najua, hakuna anayejua. Umeona? Wala hakuna atakayetoa taarifa.
Mm. Mm.
Umeona? Nikaanza kuwaza pale.
Mm.
Nikawa sina ujanja.
Mhm.
Sasa nikamuuliza tena,
Mm.
tunaondoka saa ngapi?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Akaangalia tena juu.
Mm.
Alivyoangalia tena juu pale tena nikapata ufahamu.
Mhm.
Nikaelewa, kumbe huyu alikuwa anasubiri, yani ameletwa kuwazuia wale wasifanye wanachotaka kunifanya.
Mm. Okay. Okay.
Sawa. Asubiri muda saa 8 nitakapofika mbingu inafunguliwa.
Mm.
Alafu ndo
Okay. Okay.
yani ninaposema mbingu manake simaanishi geti la mbinguni kule.
Mm.
Yaani nasema hapa katikati katika anga. Mbingu ya ngapi ya pili huko kwenye ulimwengu wa giza hapa.
Okay, sawa. Mm.
Patakapo funguka pawe wazi.
Funguka.
Hapo kuna muda na kuna siku huwa panakuwa wazi kabisa.
Mm. Wazi.
Yaani hata mapepo hawashughuliki, yani hawawezi kufanya chochote kile.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Inakuwa ni rahisi kwako wewe unayeomba.
Mm. Okay.
Umeona? Yaani si Mungu anafanyaga hiyo, inakuwa ni kama tu msaada tu ameamua kuwasaidia. Sababu anajua sisi hatujui kuomba na maombi yetu hawezi kufika popote.
Okay.
Kwa hiyo kuna kipindi panakuwa wazi.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa kumbe ndio alikuwa anasubiri hivyo paachie ndio tu tupite.
Okay. Mm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Na muda ni saa ngapi? Saa 8.
Yeah.
Pale pale nikapata picha nzima. Nikasema sasa mimi nimekufa naenda mbinguni.
Mm.
Mimi haiwezekani bwana.
Mm.
Haiwezekani mimi nife. Kwa pale nikakataa.
Okay.
Nikakataa kile kifo.
Mm.
Nikasema haiwezekani mimi nife.
Mm.
Nakufaje?
Wakati sijashuhudia, sijahubiri, sijasema kwa watu mimi nakufaje, mimi sifi, nikakataa.
Okay. Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikaanza kuomba sasa pale. Umeona?
Mm. Mm.
Nikaanza kukataa kifo. Nikaanza kuomba.
Mm.
Nikaomba, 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 nikaomba. Nikaomba, nikaomba, nikasema sasa pale target yangu kwamba mpaka nipate nguvu. Kwa sababu si nilikuwa niko hoi.
Okay. Mm. Mm.
Sasa mpaka nipate nguvu, yani kisha nimerudi kwenye hali ya kawaida.
Mm.
Nikaomba, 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 nikaomba.
Mm.
Maombi yakakolea, nikaomba, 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 nikaanza kupata nguvu, nikaanza kupata nguvu. Kufumba na kufumbua nikajikuta niko chumbani kitandani kwangu. Nikasema afadhali nimerudi. Umeona? Kwa hiyo nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba mpaka saa 8.
Mm.
Nikaomba, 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 nikaomba mpaka saa 8:30.
Mm. Mm.
Nikaona mwili umerudi kwenye hali yake.
Okay.
Nikasema okay, hapa sawa, hapa naweza nikalala.
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikalala.
Mm.
Nilivyolala, ilipofika kwenye saa 9:30 nikashtuka.
Yeah.
Niliposhtuka nikaona niko sehemu nyingine.
Okay.
Umeona? Niko kwenye bustani, alafu pembeni kuna kama kamto fulani hivi.
Mhm. Mm. Mto.
Kuna kamto, maji meupe.
Mm.
Nimelala vile vile, fumbua tu macho najikuta niko sehemu nyingine. Umeona?
Mm.
Nikatazama, alafu nikasikia sauti inaniambia hivi, ule mwili
Yeah.
wako wa mwanzo ulishakufa,
Okay.
haufai tena,
Mhm.
unapewa mwili mpya, mwili mwingine.
Mhm.
Umeona? Sasa wakati hiyo sauti inaongea hivyo,
Mm. Mm.
pakawa kuna mwili unajitengeneza.
Okay.
Kama udongo hivi unajitengeneza.
Mm. Mm.
Papa ukajitengeneza kama mtu hivi.
Okay.
Umeona?
Mm.
Mimi nikafanyaje? Nikalala, nikaendelea kulala. Umeona?
Okay. Okay.
Lakini akasema nikasikia tena sauti kwa nyuma tena.
Mm. Mm.
Anasema hapa ni bustani ya nini? Hii ni bustani ya Eden.
Okay.
Sawa.
Mm.
Na hii mamlaka inatoka kwa Mungu.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sauti tunazungumza. Umeona?
Mm. Mm.
Mimi sikufuatilia, nikaendelea kulala.
Mm.
Asubuhi nikaamka, nikawa niko vizuri kabisa kama hakuna kitu kilichotokea. Umeona?
Mm. Mm.
Sasa wale majamaa
Yeah.
walishajua kabisa kwamba mimi nimekufa, nimepelekwa kuzimu na kilichotokea ndio hivyo, wakawa wananiogopa.
Mhm. Wa kuzimu.
Wale wachawi wenyewe sasa, wale walikuwa na deal na hiyo
Ah, wale wachawi wale. Wale majamaa na ule mganga. Eh, eh, eh.
wakawa wananiogopa.
Mm.
Yaani jamaa akawa ananiogopa vibaya mno. Umeona?
Okay, okay.
Yaani mimi sijui, lakini jamaa anasema, oh, jamaa anakuogopa vibaya mno. Yaani jamaa yani akisikia tu anakimbia, akisikia habari zako yani hataki kabisa. Umeona?
Okay, okay.
Nikamwambia nikachawi.
Mm.
Sasa najua kazi ambazo amezifanya.
Mhm.
Umeona? Na kilichomtokea nakijua.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Baada hapo ndo wakaanza
Mm.
kuulizana kwamba, ngoja niweke kofia yangu hapo.
Mm.
Kuulizana kwamba
Sawa. Mm.
huyu jamaa ni wa wapi?
Okay.
Huyu jamaa anatoka wapi?
Mm.
Ni wa wapi huyu?
Mhm.
Wanaulizana sasa huko.
Yeah, yeah.
Mimi nazipata, umeona?
Mm.
Kwa wanaulizana jamaa ni wa wapi huyu jamaa?
Yeah.
Yaani walikusanyika watu kama saba hivi.
Yeah.
Kila mtu analeta mganga wake, lakini wakawa wamechemka. Umeona? Nikasema nyie ulizaneni, mimi ni wa mbinguni bwana.
Mm.
Sasa nyie kama mnataka kushindana na mtu wa mbinguni mtanyoka.
Yeah, yeah, yeah.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo ikawa hiyo ikawa imeishia hapo.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Nikawa nimeweza kuwashinda.
Mm.
Umeona? Sasa unajua haya matukio ni matukio ambayo sio kwa siku moja. Umeona?
Yeah, yeah, ni siku tofauti tofauti.
Sio siku tofauti tofauti.
Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini yalikuwa ni mfululizo. Ile vita ilikuwa ni mfululizo, yani ikitokea hili wanabadilisha, wanaleta hili, ikitokea hivi wanafanya hivi, wanafanya hivi mpaka mwisho.
Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Sasa baadaye ndipo Mungu sasa ndo akafanyaje?
Mm. Mm.
Akanituma sasa, akasema nenda uanze kuhubiri.
Mm. Okay.
Lakini kabla hajaniambia nenda uanze kuhubiri, alinituma kwa jamaa mmoja.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ambaye natakiwa nimfuate
Mm. Yeah.
anipeleke kanisani kwao niwafundishe jinsi ya kuomba.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ilikuwa ni mwinjilisti. Niwafuate pale niwafundishe jinsi ya kuomba kanisani kwao.
Jinsi ya kuomba.
Inaonekana wale watu pale ninapokaa pale kuna makanisa kama matano.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Na mimi Mungu hajaniambia nenda kasali kanisa, hajaniambia kwenda kusali kanisa lolote. Na mimi sasa ndani kwangu.
Umeona? Lakini katika yale makanisa kuna kanisa moja ambalo wao wenyewe hawajipodoi, hawajipambi, hawajifanyi nini, umeona?
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wana vifungu, wana shida.
Okay.
Umeona? Sasa Mungu ndo kama direct kwenye ile kanisa, nikawaelekeza jinsi ya kuomba, kwamba wamefuata sheria ya Mungu, lakini kwa nini wana shida?
Mm. Ya kusaa, ya kuomba. Okay.
Kwa nini wana matatizo?
Eh. Eh.
Kumbe ni uombaji.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo sasa nikabidi niende kwa yule mwinjilisti pale.
Yeah.
Nikamwambia bwana, na shida na wewe. Nikamwambia bwana, nikamsimulia mambo yote.
Mm. Mm.
Nikamwambia nimeenda mbinguni hivi na hivi na Bwana Mungu amenituma kanisani kwenu niwafundishe jinsi ya kuomba.
Okay.
Nilimwambia tu hivyo, kuna mjadala, niwafundishe jinsi ya kuomba.
Mm. Okay.
Sasa ananionaga tu hivi kawaida tu tunaongea, akawa hanielewi, yani haamini, anasema wewe bwana, wewe utakuwa umejiunga Freemason wewe.
Mm. Okay.
Wewe mambo yako hayo atakutokea puani.
Okay. Mm. Okay.
Umeona? Umeona, haamini. Nikamwambia mimi nimepelekwa mpaka chuo cha Biblia mbinguni nimesoma.
Mm.
Anasema hizo ni ndoto hizo sasa. Unajua maana yake nini? Sasa unatakiwa uende ukasome sasa. Umeona?
Ah, nakutafsiria sasa.
Kwamba unatakiwa
Ukasome.
uende chuoni ukasome. Alafu kishasoma chuo, utaanzisha kanisa lako, alafu kishaanza kanisa lako, uanze kufanya seminar, ndio uanze kushuhudia watu na kuwafundisha watu.
Mm. Mm. Okay.
Nikasema wewe umepotea wewe.
Okay.
Umeona? Mimi nakwambia kitu hicho unaniambia ni ndoto.
Mm.
Umeona? Nikamwambia haya bwana, kama hutaki shauri yako.
Okay.
Umeona? Nikamwacha. Na mimi mchungaji namjua. Sio kwamba simjui, kanisa nalijua.
Mm. Mm.
Lakini sijaambiwa kwenda kwa mchungaji.
Mm.
Nimeambiwa nenda kwa huyu, huyu atakupeleka.
Okay.
Kwa maana yeye kunizuia mimi kwenda, maana yake ndo amezuia huduma ya nini?
Ya yule mchungaji.
Ya wale ya mchungaji na wale watu kufundishwa.
Okay. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikasema una kesi kwa Mungu, usipoomba toba katubu, una kesi unayo.
Mm. Okay.
Umeona?
Mhm.
Baadaye Mungu akawa ananionyesha watu wa mazingira yale.
Mm.
Unakuta kuna mwingine ana vifungo, unakuta kuna mwingine amewekwa jalalani, umeona?
Mm. Mm.
Yuko jalalani na nini.
Mm.
Kuna mzee mmoja
Yeah.
mtu anafanya naye kazi
Mm.
katika zile purukushani purukushani zile za mapambano,
Mm.
nilimkuta amewekwa jalalani.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Nikamsaidia, nikamtoa.
Mm.
Kumtoa ni mtu mzima, nikasema sasa huyu mzee nimwambie au nimwache?
Mm.
Akasema hata pamoja na uzee wake acha ni, kwa sababu nisipomwambia ataona mambo yanabadilika, alafu atajua kwa nini mambo yanabadilika, kwa nini maisha yake yanabadilika.
Okay. Okay.
Umeona? Nikamwambia mzee, nina shida na wewe bwana.
Mm.
Sema kuna shida gani mzee? Unajua wewe ulikuwa umewekwa jalalani.
Mm.
Jalalani kabisa, jalalani. Unajua jalala ile?
Okay.
Jalala, kuna jalala fulani ulikuwa umewekwa wewe.
Mm.
Wewe unaona hapo nafanya kazi lakini haupo hapo, ulikuwa umewekwa jalalani kule.
Okay.
Umeona?
Mm.
Nikamwambia sasa ili ujue kama mimi ninachokiongea ninakimaanisha, nikamwambia, nikamweleza mambo yake yote.
Okay.
Akasema kweli kweli bwana, kweli kweli bwana. Yaani hapa mimi naahidiwa vyeo, lakini anakuja anashangaa mtu katoka huko, katoka huko, anakuja anachukua anapewa cheo yeye. Mtu kaja tu, yaani mtu ni mgeni tu na siku mbili kapewa cheo.
Okay. Okay.
Mimi na miaka hapa nimeahidiwa lakini sipandi cheo, naambiwa tu nasifiwa tu nafanya kazi, mshahara huongezeki, sipandi cheo, sina nini.
Mm. Yeah. Yeah.
Kweli bwana.
Mm.
Nikamwambia sasa kuanzia leo,
Uh-huh. Yeah. Yeah. Uh-huh.
nikamwambia
Mm.
kuanzia leo
Yeah.
maisha yako yatabadilika.
Okay.
Cheo utapata, sawa, na mshahara utaongezwa, kila kitu kitabadilika.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Akasema sawa.
Mm.
Baada ya wiki ananiambia mbona bado, vipi sasa?
Anaulizia.
Nikamwambia wiki sasa, wewe wiki unaona wiki tena unataka?
Eh.
Nikamwambia subiri. Akasema sasa akawa anataka yale, yani zile nafasi ambazo zilikuwa zimeshatokea watu wameshapewa, ndio alikuwa anafikiria kwamba zirudi.
Za nyuma zile. Okay.
Nikamwambia hizo zimeshaenda, hiyo achana nayo, hiyo imeshapita, ila inayokuja haitakupita.
Okay. Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Inayokuja haitakupita.
Kupita. Okay.
Umeona?
Mm.
Akasema haya bwana, watu subirie bwana.
Mhm.
Kilichotokea pale, vitu vyote vinavyofanyika pale mimi navielewa, ila watu hawajui. Wanafikiri tu vimetokea tu bahati mbaya.
Mm. Okay.
Pale ikatokea pale ofisini kila kitu kikapanguliwa.
Mm.
Mbosi akapanguliwa. Huyu aende huku, huyu aende huku, huyu aende huku.
Okay. Mm.
Na yeye akapata nafasi, kaambiwa utaenda huku.
Mm.
Umeona?
Mm.
Akapewa mshahara nini na nini hivi. Akasema, nikamwambia mzee unasemaje? Sikuoni, naona kimya.
Sema naona nimeona.
Okay.
Nikamwambia usifikiri hiyo pangua pangua imekuja bure ah.
Mm.
Hiyo pangua pangua haijaja bure, ni kitu kimefanyika ili wewe uingie kwenye nafasi yako.
Okay. Okay.
Umeona? Na mzee amesoma vizuri, umeona?
Mm. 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 Mm.
Basi akawa ameshapata nafasi yake.
Yeah. Mm.
Umeona?
Mhm.
Akanipa sadaka, akamwambia asante bwana.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana yani unakuwa mwingine unamuona kabisa unasema huyu nikimwambia atadharau, unaamua kuachana naye.
Mm.
Lakini baadaye anaona maisha yanabadilika, hajui kwa nini amebadilika.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yeye hajui, ila mimi nakuwa nafahamu.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa mfano pale nilipokuwa nimesimama kwenye ulimwengu wa giza pale juu nikawa ninaomba.
Yeah.
Kilichotokea
Mm.
huku watu waliongezwa mishahara, wengine wakapata na mikataba.
Mm. Mm. Okay.
Lakini hawajui ni kwa nini.
Mm.
Kwa sababu mimi kule nimefanyaje? Nilikuwa nimefanya maombi kwa ajili ya huku.
Okay. Yeah.
Umeona? Lakini watu wakawa hawafahamu.
Mm. Okay.
Umeona?
Mm.
Na kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuacha kazi, nikamwambia ameshafanya muda mrefu, umeona?
Mm. Mm.
Kibarua, hana mkataba, anaomba mkataba, anataka kuacha kazi, nikamwambia mbona mimi naona mkataba utapewa, lakini kuna bosi wako fulani ndo anaonekana hataki wewe upewe, lakini bosi mkubwa ameshamwambia akupe.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Okay.
Sasa kuna mawili, amua uvumilie mpaka mwezi huo utakapofika, yani mwaka huu uishe, mwaka utakapogeuka atapata mkataba, uvumilie au unaacha.
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Mhm.
Umeona?
Mm.
Akasema mimi nimechoka, naacha bwana kwa shughuli zangu.
Okay.
Akawa ameondoka.
Ameacha. Mm. Mm.
Lakini ilikuwa tayari imeshawekwa.
Okay.
Umeona?
Sawa.
Na kuna mama mmoja hivi alikuwa na matatizo.
Mm.
Umeona?
Yeah. Mm.
Mungu akanionyesha yule mama. Mimi nilikuwa niko katika ulimwengu wa roho kwenye kutembea tembea.
Yeah. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Sasa Mungu mwenyewe anajua jinsi anavyofanya. Nikajikuta nimetokea ile eneo pale, nikawa natembea tembea.
Mm. Yeah.
Wakati natembea nikakuta kuna shimo. Nikaingia kwenye ile shimo.
Mm. Okay.
Nikawa nazunguka. Kuzunguka kwenye shimo nikamkuta dada mmoja yuko mle ndani ya shimo.
Mm. Okay.
Akaniambia nisaidie. Umeona?
Mm. Mm. Mm.
Yeye yupo kwenye ile shimo hawezi kutoka, lakini mimi nimeingia kwenye ile shimo na nina uwezo wa kutoka.
Toka. Mm.
Wakati nataka kutoka akanishika mguu akasema nisaidie.
Mm.
Nisaidie unitoe humu.
Okay.
Usiniache.
Mm. Mm. Mm.
Nikamtoa kwenye ile shimo.
Okay.
Umeona? Lakini nikawa nimeshaelewa mambo mengi sana pale. Nikawa nimeona kila kitu.
Yeah.
Sasa huyu dada nikawa simkumbuki vizuri.
Okay.
Huyu dada ni wa wapi? Kama namjua, picha inakuja lakini sina kumbukumbu vizuri.
Mm. Mm. Okay.
Dada ni wa wapi?
Mm.
Nikafikiria, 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 nikafikiria sura ni wapi, ni wapi? Na nilipotaka tu kugairi kuachana naye, ndio Mungu akawa amenijibu, huyu yuko sehemu fulani.
Mm. Okay.
Akasema sawa.
Mm.
Nikaenda. Nilivyoenda nikapiga piga story pale, nikaenda dukani, nikapita pale kwake nikamwangalia.
Mm. Mm.
Alikuwa anasuka suka. Wakati wa kuondoka nikasema nimwambie au nisimwambie?
Mm. Okay.
Akasema ngoja nimwambie.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe dada njoo kwanza.
Mm.
Nikasema mimi yeye, nikamwambia njoo wewe.
Mm. Mm.
Nikamwambia mume wako yuko wapi? Akasema mume wangu yupo kazini.
Mm. Mm.
Anarudi saa ngapi? Ah bwana anaweza akachelewa kurudi, sio na nini.
Mhm.
Nikamwambia nina kitu nataka nikwambie lakini nataka niongee na mume wako akiwepo. Sasa akawa anajishtukia akajua labda kitu kibaya.
Mm. Mm. Okay.
Umeona? Nikamwambia sio kitu kibaya, kitu kizuri. Niambie basi, huwezi kuniambia hata kidogo. Umeona?
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe una matatizo.
Okay.
Yaani Mungu alinileta kwako, wewe una matatizo makubwa sana.
Okay.
Na muda unaozidi kwenda mbele unazidi kuwa na matatizo.
Mhm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm. Mhm.
Mambo yako mengi yameshaharibika. Yaani wewe walikufukia, walikutumbukiza kwenye shimo, walifunga kila kitu chako.
Mm. Okay.
Akasema kweli. Kweli bwana nina matatizo.
Mm.
Kweli bwana biashara yangu ilikufa. Nikamwambia afu mimi naona mgahawa.
Yeah. Mm.
Matatizo yako yameanzia kwenye mgahawa.
Mm.
Ulikuwa unafanya kazi kwenye mgahawa au? Akasema mimi nilikuwa na mgahawa hapa.
Okay.
Mgahawa ulikuwa nao?
Mhm.
Nilikuwa na mgahawa na wewe ulikuwa unakuja unakunywa unachukua chapati hapa.
Mhm.
Sema mimi sijui, mimi nilikuwa nakuja tu kununua chapati, sijui kama unauza nani chai, chakula, nilikuwa sijui, mimi nilikuwa nafuata tu vitafunio hapa basi.
Mm. Okay.
Mm.
Sema kumbe nilikuwa na mgahawa na basi shida imeanzia hapo.
Mm.
Walikuona kwamba
Mhm. Mm. Mm.
unawaka.
Okay.
Kwa hiyo wakufanyia hayo mambo. Na aliyekufanyia ni mzee. Kuna mzee mmoja sitakutajia.
Okay.
Sema nitajie, nikamwambia hapana.
Mm.
Nikamwambia sasa mume wako akirudi, anarudi lini? Akanielekeza, nikamwambia nitakuja naye akiwepo.
Okay.
Nikaondoka.
Mm.
Siku ile ile akaanza kufanya biashara.
Okay. Mm.
Sasa nimwambia hayo mambo yameshaisha.
Okay.
Umeona?
Mm.
Akaanza kufanya biashara siku hiyo. Mimi sijui.
Okay.
Akaanza kufanya biashara, akaanza kufanya biashara.
Mm.
Nikawa nimetingwa tingwa na kazi, sikupata nafasi nikaenda.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Nikamwambia vipi? Akaniambia bwana, siku ile uliponiambia vile, siku ya pili nikasema ngoja niangalie kama ni kweli.
Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Nikasema ngoja nifanye nini? Nifanye biashara tena.
Mhm.
Umeona? Kama ni kweli. Kweli nimefanya biashara, kweli ikawa inafanyaje?
Mm. Mm.
Inaenda biashara haijaharibika. Kama nilikuwa nauza biashara, biashara inabaki, hamna wateja, hamna nini.
Yeah.
Lakini nimefanya wateja wakawa wanakuja, biashara ikawa inaenda.
Mm. Yeah. Okay.
Umeona?
Mm.
Lakini kuna watu nimewauliza, umeona, kuhusu wewe, sawa.
Mm.
Na sasa ananiwaganawaga tu, umeona.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akawauliza wewe jamaa jamaa na nini, umeona?
Okay. Mm. Mm.
Ambao naongea ongea napiga nao story nini, anauliza kwamba huyu mtu vipi, mnamjua?
Mm.
Sasa ananipeleleza, umeona.
Mm.
Sasa wakamwambia, kwani imekuwaje huyu mtu bwana, anasema yeye si nini nabii si nini na nini, amenieleza na kweli alionieleza nini.
Mhm.
Sasa tunajua watu wanakuwa na wakujua, wanakuwa na kudharau, wanakuangalia tu hivi. Sasa na wao wanamwambia, yule mjinga tu yule wewe, yule muuni muuni tu, mjinga mjinga tu yule anaongea sana maneno mengi.
Mm. Okay. Yeah, yeah.
Umeona? Hamna lolote. Sasa lakini yule dada akiyafikiria, nimemueleza yote ya kwake na amefanya majaribio kurudi kwenye biashara, biashara imeenda.
Mm. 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 Okay.
Umeona? Sasa akawa ananiambia, umeona?
Mm.
Kweli Mungu anatupenda. Yaani kumbe tuna nabii hapa hapa afu hatujui. Umeona?
Okay. Okay.
Ndio akaniambia nimewauliza watu eti wanakudharau.
Mm.
Nikamwambia mimi ndio maana hao watu waga sinaga muda nao, na waache kama walivyo.
Mm. Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Wanajifanya wanajua kumbe wana matatizo kibao.
Mm.
Umeona? Na uzuri nimekufuata wewe, nimekueleza na kumbe na wewe umeokoka. Kwa hiyo umenielewa vizuri nilivyokufikishia ujumbe.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Basi mume wake akaja pale, tukaongea,
Mm.
nikafanya maombi, nikawa nimeona pale ndani kwake walikuwa wamechimba shimo kwenye pembe ya nyumba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu aliyefanya vile alikuwa ni mchawi wa kuzimu moja kwa moja, sio yule mchawi wa mtaani. Yule ni wa kuzimu.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa ameunganisha moja kwa moja kuzimu. Kwa hiyo connection ilikuwa inatoka kuzimu moja kwa moja. Pale nyumbani kwake walikuwa wamechimba shimo, wanatokea pale pale ndani kwake.
Ah, okay.
Kulikuwa kuna madude haya manne.
Mm.
Alikuwa anapambana nayo usiku.
Okay.
Niambia nini, silali usiku, yani ikifika saa ngapi mpaka asubuhi nakuwa niko macho tu. Umeona?
Okay. Okay.
Hatuelewani na mume wangu hapa. Yaani tushafikia hatua ya kuachana.
Okay.
Umeona?
Okay.
Nikamwambia sasa ndio hayo mapepo ambayo yalikuwa yanapanda juu yanavuruga vuruga humu ndani.
Yeah.
Na hayo ni manne, maana yake wewe unaweza kupambana nayo hayo manne.
Yeah.
Umeona? Sasa sema ulikuwa uelewi, ukiamka usiku unakaa tu, unaanza kuwaza maugomvi na mume wako badala ya kuomba.
Uh-huh. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Nikamwambia sasa yote yameisha.
Mm.
Nikaomba nikaomba, ndio nikaona hivyo, umeona?
Mm.
Nikaondoka. Sasa siku nilikuwa nimeenda asubuhi.
Mm.
Nimekesha na usingizi usingizi.
Yeah.
Nikamwombea pale, nikaondoka, nikasema ngoja niwahi kulala.
Mm.
Nikarudi.
Mm.
Nilivyoegesha tu nani kichwa kitandani tu hivi, macho ya kiroho yakafunguka.
Mm.
Nikamwona yule mzee aliyefanya vile.
Mm.
Wakati naombea pale, nikaombea, nikaona vile vitu pale. Kumbe yule mzee sasa akawa ananifuatilia kwa nyuma mpaka nafika nyumbani.
Okay. Mm.
Sasa mlala na ndo Mungu ananifunulia, namuona huyu hapa.
Okay.
Nikamwambia, mzee umefuata nini?
Mm. Mm. Mm.
Kumbe umenifuata kutoka kule mpaka hapa. Nikamwambia mzee, mimi nimeshachoka hapa, nahitaji kupumzika, kulala. Kwa hiyo subiri nikishapumzika, alafu baadaye
Yeah. Mm.
tutapambana mimi na wewe, tutazungumza mimi na wewe.
Okay.
Umeona? Mimi nikajilalia zangu.
Mm.
Sikushughulika na kuomba wala kufanya, mimi nikalala tu.
Mm.
Umeona? Nilivyolala baadaye Mungu ndo akaonyesha tena kwa yule dada kuna nani zile shanga, kuna yale mashanga makubwa makubwa, sio nahitaji yale mashanga makubwa. Kuna hivi shanga vidogo vidogo, kuna yale makubwa makubwa yake yale.
Mm. Gololi au nini?
Shanga kama shanga, kuna yale makubwa
Okay. Kuna vidogo na vikubwa.
Kuna yale makubwa sio wanahitaji.
Okay. Kama unavaa wasukuma bangili bangili fulani mguuni na kwenye
Kama zile za Waislamu wanafanya yani yale manani kama zile si kuna yale magorori magorori yale.
tasbihi. Makubwa makubwa yale.
Ndio sasa kama yale. Wakawa wamewekea hapa kifuani, lakini wamewekea kwa saba, wamechora namba 7. Limekuja hivi afu likaja hivi.